Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, ni siku nyingine tena ya tarehe 13 mwezi March mwaka 2019. Ni Jumatano tulivu kabisa ndani ya mwezi huu, I mean mwezi March mwaka 2019. Hatuna budi kumshukuru Mungu kutuwezesha kwa mara nyingine tena kukutana hapa hapa ndani ya chemba nambari 1 kabisa kwa habari zote za gossips, I mean udaku, michezo na burudani pamoja na siasa. Hapa ndipo mahala pake. Kama alivyotangulia kukuambia hapo mwanzo kwamba tunabudi kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena kwa mara nyingine tena, tena wengine tukiwa wazima buheri wa afya kabisa. Na kwa wale ambao wanasumbuliwa na matatizo au maradhi hapa na pale, basi Mwenyezi Mungu akapate kurejeshea furaha yako kwa kukuondolea hayo maradhi ambayo yanakusumbua right now. Wanakuambia siku zote hii kauli kwamba huwa anakuwa mtu mwenye furaha kupita maelezo. Pale ambapo unapata nafasi kama hivi ya kupiga story na wewe kadha wa kadha, wanakuwa mtu mwenye furaha kupita maelezo. Weekend iliyoisha, naongelea siku ya Jumamosi na Jumapili, mrembo huyu Zari the Boss Lady mwenye pesa zake kutoka huko nchini Uganda, but makazi yake yako huko nchini Afrika ya Kusini, I mean South Africa. Alikula bata isivyo kawaida. Alikula bata pale nyumbani kwake na tuliona alikuwa amevaa nusu tupu akiogelea kwenye swimming pool na watu kumshushia mapovu kama yote hivi kwa kumwambia kwamba ana watoto wakubwa, then anakaa uchi na vitu kama hivyo. Lakini Zari hakujali na aliporomosha kichambo, tena kichambo konki kwa wale wote ambao wamekuwa kimdisi kwamba hataki kuvaa chupi wakati ana watoto wakubwa, na kuambia kwa mnataka kwenye swimming pool ni vaidera jamani. Mnataka kwenye swimming pool ni vaidera. So anavaa vile kozi kwa kwenye eneo ambalo linamruhusu kuvaa namna ile. Baada ya vichambo vingi sana, vichambo kuwa vingi kupita maelezo, na weekend kuisha, I mean siku za kazi kuingia Jumatatu, Jumanne na Jumatano hii, Zari the Boss Lady right now anasumbuliwa na ugonjwa. Ugonjwa unamsumbua, hatujaufahamu mpaka sasa hivi. Aliposti picha kwenye storyline yake mtandao wa Instagram ikimuonyesha akiwa kitandani kama unavyomuona akiwa ametundukiwa drip, lakini hakupiga full picture, alionyesha tu mkono kisha kuandika I'm seriously sick but the devil is lying, kwamba naumwa serious lakini shetani anadanganya. So anaumwa lakini shetani anadanganya. Sijamuelewa hapo alikuwa anamaanisha nini, na utaalamu wangu wote wa mambo na urahisi wangu wa wataalamu wa mambo, lakini sijamuelewa anamaanisha nini, au kwa kuwa ni Kiingereza huenda angeandika hicho kichambo kwa lugha ya Kiswahili ningeelewa zaidi. So Zari the Boss Lady anaumwa lakini haishi kuchamba, amechamba hapo kwa lugha ya Kiingereza, na vichambo hivyo mara nyingi vinaitwa international vichambo. Sasa Zari the Boss Lady, hatukatai, ni kweli huenda unaumwa serious kama ambavyo umesema, lakini mikitu ambacho kinanifurukuta hapa ni kwamba umewezaje kupata nguvu ya kupiga mpaka sefi? Hiyo nguvu ya kupiga sefi umeipata wapi? Wataalamu wenzangu wa mambo mnaweza mkaniambia hapo, mtu anaumwa alafu amesema anaumwa serious, then amepata nguvu ya kupiga mpaka picha, then akaingia Instagram akaipost hiyo picha, au ndo kuugua kisasa zaidi, we don't know. Nikajaribu kupitia baadhi ya maoni ya watu kuona namna gani hasa wamereact au namna gani wamempa pole dada yetu Boss Lady, mtu mwenye mapesa yake, Zari the Boss Lady. Tuanze na huyu anaitwa Aida Bahati, akasema mimba ya King Bae, Mungu amsaidie apate nafuu, maana yeye ndiye kila kitu kwa familia. Anarudia tena hapo mwanzo, mimba ya King Bae, kwamba Zari the Boss Lady anasumbuliwa na mimba ya King Bae. Kumbuka tu right now Zari the Boss Lady baada ya kuachana na nguli wa muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, right now ana date na jamaa mmoja anaitwa, ye mwenyewe anamuita King Bae. Jamaa ana pesa chafu, then ana mwili kama wote hivi. I mean ni mtu mmoja ambaye ana mbavu sana. Ukiangalia mkono ni kama mwili wa mtu mmoja, mkono tu huo. So ni mtu mmoja ambaye ana mbavu kupita maelezo, then ana pesa kupita maelezo. So Aida Bahati anasema kwamba hiyo ni mimba ya King Bae, sio ya Diamond Platnumz. Huyu anaitwa I am Chukuchuma akasema too much surgery, aonekane kijana, kwamba amekuwa akifanya surgery nyingi sana aonekane kijana, that's why anakumbwa na maradhi ya hapa na pale. Huyu anaitwa Baruani akasema pengine ana mimba ya huyo bae. Hawa ni wataalamu wa mambo, wameshachunguza kwamba Zari the Boss Lady ana mimba ya King Bae wake, pengine ana mimba ya huyo Bae. Du, mambo ni magumu, mambo ni mazito, tena mazito kweli kweli. Huyu anaitwa Queen George akasema mimba hiyo, akaweka emoji za kucheka, zinasumbuaga sana mwanzoni. Hawa ni wataalamu wa mambo. Huyo ni Queen George, naye pia anasema Zari the Boss Lady anasumbuliwa na mimba, asisingizie kwamba anaumwa. Huyu anaitwa Achioma akasema kwani homa zina hodi. Huyu anaitwa Witi akasema mimba hiyo. Huyu mwingine tena anasema mimba. Baada ya kupitia komenti zote, niligundua komenti nyingi, kuna wataalamu wa mambo wanadai kwamba Zari the Boss Lady right now ana ujauzito. Sasa sikujua hawa wataalamu wa mambo wamejuaje kama Zari the Boss Lady ana ujauzito, cause nimeona wengi sana wamesema Zari the Boss Lady ni mjamzito, that's why amekuwa akiugua mara kwa mara. Nikajaribu kupitia baadhi ya dalili ambazo mtu mwenye mimba anakuwa nazo, ili pia na mimi nifahamu na nichunguze kwa kina kama ni kweli Zari the Boss Lady ana ujauzito, na kama nao ujauzito huo ni wa nani. Je, ni wa Diamond Platnumz au ni wa King Bae tena? Tutafahamu hapo mbele. Ngoja tuangalie dalili ambazo zinaonekana kwa mtu ambaye ana mimba au dalili za ujauzito. Ya kwanza kabisa niliambiwa kwamba ni tender swollen breast, kwamba maziwa yanavimba, yani maziwa yanakuwa makubwa. Kama mtu alikuwa na chuchu saa 6, so zitakuwa saa 8 au saa 9 9 hivi. Maziwa yanavimba kupita maelezo. Dalili ya pili ni fatigue, kwamba mtu anakuwa anachoka choka sana, unakuwa unachoka choka. Nyingine nikaambiwa ni nausea sambamba na vomiting, kwamba mtu anakuwa anasikia kichefuchefu, pia anakuwa anatapika sana. So kama una dalili hizi, nenda kapime mimba, kute tayari umeshajazwa. Nyingine niliambiwa ni headaches, kwamba mtu mwenye mimba kichwa chake kinakuwa kinaumwaumwa sana. Nyingine nikaambiwa ni constipation, mood swings, pia homa za mara kwa mara. Ukiona mtu anaugua homa za mara kwa mara, I mean mdada anaumwa homa za mara kwa mara, jua kabisa huyo huko tumboni tayari amekwisha pewa ile D kubwa, sio D ndogo, I mean ni D kubwa. Sema mimba inaanza kuonekana baada ya muda sana, so ukute hata Zari the Boss Lady kama ni kweli kwa mujibu wa wataalamu wa mambo kwamba ana mimba, basi ukute hata ni ya Diamond Platnumz, cause kipindi kile Diamond anaenda huko nchini Afrika Kusini, anaenda kuona watoto wake, then analala nyumba moja na Zari the Boss Lady ambaye ni ex wake. Hakunaga urafiki wa Simba na swala, hakunaga kabisa. So huenda kipindi kile anaenda kule, au kuta alikuwa anafanya naye ile nani, yani amini ana kwichi kwichi, lakini yote hatuyajui cause ni mambo ya faragha. Sasa kwenye hizo dalili zote ambazo nimezisoma hapo, kuna dalili kama mbili hivi ambazo Zari the Boss Lady nimemwona nazo. Ya kwanza kabisa ni hiyo kuugua mara kwa mara, nyingine ni kutapika mara kwa mara. So huenda pia naye kwa mujibu wa maoni ya wataalamu wa mambo wanaodai kwamba Zari the Boss Lady ana mimba, na mimi baada ya kuhusisha au kuzijua dalili za mimba, nikaona Zari the Boss Lady yupo kwenye dalili mbili. Right now ana maziwa makubwa kama unavyoona swollen breast, then amekuwa akiugua homa za mara kwa mara, nyingine zinakuwa ni homa za kichwa, nyingine ni homa za kawaida. So nikahisi huenda wataalamu wa mambo wanachokiongea kikawa na ukweli wa asilimia kadhaa ndani yake, cause linalosemwa alipo, kama halipo basi jua kabisa linakuja. Sasa kama ana mimba, hiyo mimba ni ya nani? Je, ni ya Diamond Platnumz au ni ya King Bae? We don't know, but najua kadri siku ambavyo zinaenda basi tajua kwa kina zaidi kwamba hiyo mimba ya Zari the Boss Lady ni ya nani. Hayo ndo nimeyapata mezani kwangu siku ya leo kutoka kwa wataalamu wa mambo, kutoka kwa wataalamu wa mambo. Narudia tena, kutoka kwa wataalamu wa mambo. Wewe pia unaweza ukaniachia maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Langu jina ni Middlesimba, MIDDLE3DD3 Simba Young oji kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi huwa natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule.
Utakumetisha kinoma noma. Mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Ni mnafiki na wapenda sana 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 tena sana. Ebane, bye bye till the next time.
My whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.